Wako?
Kwa upande wangu ni kwamba mwanangu alifanya kazi miaka 6 kwa Diamond hapo WCB. Lakini malipo ya mshahara yalikuwa ni madogo sana, kwa sababu sisi wazazi ni watu ambaye tulikuwa katika kulea watoto wetu, tumewalea katika njia za maisha kimaskini. Baada ya kukuza watoto wetu, na sisi pia tunataka watoto wafanye kazi waweze kutusaidia sisi, tujenge masehemu ambayo tulio tunaishi sio sehemu nzuri, labda tunatafuta labda mahitaji madogo madogo kusaidiana na watoto wetu. Lakini mahitaji yalikuwa, mshahara wake ulikuwa hautoshi, kwa sababu alikuwa anapanga nyumba, alipe kodi, anasomesha mtoto pale international, anatumia pesa mke wake chakula, bado kama mimi mzazi wake nilikuwa pia nahitaji pesa. Kwa hiyo alijituma kwenda kutafuta ziada ya kazi ili aone labda mahitaji yake yanaweza akawa ni mazuri. Kaondoka hapo, hakuondoka kwa ugomvi, kaondoka vizuri, wanaongea vizuri na Diamond, wala Diamond hana chokochoko sana na Lukamba. Yani wameshaachana, wameachana, yule kaenda kutafuta maisha jinsi gani na yeye atapata kama watu wengine wanavyotoka kwenye ofisi zingine kuingia ofisi zingine. Lakini maneno yamekuwa ni makubwa sana katika watu wafanyakazi wa Wasafi kumfuatilia sana mwanangu. Kila siku lazima umtaje Lukamba kwamba Lukamba ametoka pale kafulia kafanya nini. Siku gani waliwahi kuona Lukamba anaenda pale kuomba chakula au pesa za matumizi, kwamba familia yake ina shida ya kutafuta pesa, ina shida ya njaa, au Lukamba mwenyewe ana njaa. Wanamuona anapita na maisha yake, anaongea nao vizuri, anawasalimia vizuri. Sasa kitu gani kinawatuma, yani kiherehere gani kinachohangaisha kukaa kila wakati kumtaja mwanangu? Ameshatoka pale basi. Na pale kama ametoka, kuna photograph gani ambaye anayejulikana kama alivyokuwa Lukamba? Mbona hatumuoni kwenye media akahojiwa kama alivyokuwa anahojiwa Lukamba, kama alivyokuwa Lukamba anapiga zile kazi zake vizuri? Hakuna hata mmoja hatumuoni. Kwa nini sasa anasakama sana? Baba Levo ni mtu mzima, ana miaka karibu 40 na halingani na Lukamba. Lukamba ni mtoto mdogo, kwa nini anamsakama sana wakati yeye ni mtu mzima kabisa yule, na watoto wakubwa, ana maisha yake, katoka huku sehemu zao ni Ruiche huku Makigoma Ruiche. Sasa kama yeye ni wa Kigoma na sisi pia ni watu wa Kigoma. Sasa kama anatafuta yeye vitu vingine anavyovitafuta yeye, basi tutapambana naye, kwa sababu Baba Levo ni muda mrefu sana yeye na yule Mwijaku wanapenda sana kumkashifu mtoto wangu Lukamba, wakati yeye Lukamba hajawahi kuambia shida zake hata siku moja. Jamani, mimi nimekwama hapa, nataka hata 20,000 30,000 niazimeni, hakuna. Lakini wao ni kila siku wanamtafuta huyu kijana.